Kwa hiyo sasa jinsi ya kubalance sasa hizi light, sasa kuna vifaa maalum ambavyo vipo pia kwa sababu kwa ajili ya kubalance hizo light, na mara nyingi zinakuwa ni erasers, yani ni kwa lugha nyepesi ni kama vifutio, na vipo vya aina tofauti tofauti kwenye kutengeneza lights. Kuna hiki kifaa kinaitwa Tombow Mono Zero Eraser. Hii tunatumia ni kifutio, lakini kinakuwa kama mfumo kama wa kalamu, ili kukufanya hata kama unapoingiza details pia tunatumia hiki hiki. So hiki kinakuwa ni kifutio ambao unatumia pia kubalance light, kutengeneza sehemu ukiwa unachora. Alafu pia kuna hii hapa ni electric eraser. Hii nayo inatumia kutengeneza light, kubalance light kwenye picha yako na kuingiza details pia. Lakini kitu kingine pia tuna hiki kidude kimekaa kama bubblish kidogo. Hii inaitwa kneaded eraser. Hii pia kama kwenye sehemu sasa, ili ndio nikwambia, ili kufanya sasa, unaona hii stoke tu light ghafla afu ikaja dark ghafla, ili kupoteza sasa ionekane ilifade mpaka ikafikia kwenye dark, ndio tunatumia kitu kama hiki. Kwa hiyo unakuwa hiki unaweza kukigeuza umbo lolote unalotaka kwa sababu yes, kiko flexible. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia una balance, una balance, una balance, unaangalia hapa imebalance au vipi, niongeze penseli au niongeze charcoal powder kidogo ili ni balance mchoro wangu. Kwa hiyo inahitaji umakini na muda na concentration kiasi ili uweze kuipa kazi yako thamani na ionekane vizuri. Kwenye vifaa vingine sasa, labda turudi kwenye vifaa vya kuweka details. Kuna light ni kitu kingine na details pia ni kitu kingine. Lighting ndo kama niliotoka kuelezea. Kwa hiyo details sasa ndo kama unaona hiki ni kitambaa kilemba. Utaona upande huu kuna sehemu kina dark kwenye mikunjo, alafu upande mwingine kama kuna light ilipiga lakini haikuaffect zile details. Light ilipiga lakini zile details still zinaonekana. Ukiona kama kuna vimistari fulani vimepita labda nini. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuwekea details ni penseli yenyewe. Unaweza kutumia penseli yako kutokana na wewe unaona sehemu hii inaweza kutumia penseli. Kwa hiyo unavyokuwa unaweka details, penseli yako inatakiwa iwe sharpened, yani kiasi kwamba iwe nyembamba sana, ili unavyoingiza details isionekane kama ni mchoro tena mwingine umechora, yani iwe inaonekana kwa, yani ni details iliwekwa details. Alafu kuna kitu kingine pia kinaitwa blending stamp. Hiki hapa zinakuwa zina namba, kuna namba 1, namba 2 mpaka namba 6. Hii ni namba 1, ni ndogo, kwa hiyo namba 6 inakuwa nene kiasi. Hii hapa ni namba 1 na namba 2. Yes. Kwa mfano unavyoweka details sasa, kama nilivyoelezea, nitachukua kneaded eraser. Hii sehemu hii kwenye reference, sehemu hii hapa ya paji la uso ina light kidogo, lakini kama hii picha unavyoiona haiko clear, ni picha ambayo ina blur. Kwa hiyo ndo ukija kuangalia hapa kitu clear hakiwezi kuonekana hivi. Hii ni ina blur from the origin, hii ina blur. Kwa hiyo haina ile contrast ambayo unaweza ukapata kitu unacho ambacho ni normal. Kwa hiyo iko in blur way, kwamba nataka kuchora picha lakini mtu akiona anaiona tayari ina blur. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa kwenye kuweka details tunaangalia kwa mfano sehemu ya light, kama upande huu wa paji la uso kuna light. Kwa hiyo naanza na kifaa hiki hapa ambacho ni kneaded eraser. Kwa hiyo nitakuwa nagusa, napitisha ku balance light zile. Balance light kama hivi. Nitaangalia labda kuna sehemu zimezidi, nitatumia brush yangu kuleta ule uhalisia tunaohitaji. Kwa hiyo nitaendelea kwa kutumia hii kneaded eraser. Baada ya kuwa nimebalance hivyo light, nimeweka details kidogo, naweza nikawa naendelea na sehemu ambazo sijazigusa kama huku, kama kawaida napitisha brush. Lakini pia naweza nikaadi penseli kutokana na namba ambayo naona inafaa, ili hii shading iwe imebalance. Yes. So kwenye kutumia kitu kama mono zero Naweza kupitisha sehemu ambazo labda kulikuwa kunaonekana labda kuna vispoti vidogo vidogo labda, au mtu kama ana vipele, vitu vingine vidogo vidogo, unaweza kutumia kitu kama hiki, kwamba unaviweka kiurahisi. Mchoro huu ni mdogo, kwa hiyo hauwezi kuonekana details kwa mtu ambaye yuko mbali, ila unapokuja close inakuwa rahisi kuona some details ambazo zipo ndani ya mchoro. Yes, nadhani haya ndo matumizi ya vifaa mbalimbali ambao wanatumia kwenye mchoro huu. Iko hivi utofauti kati ya hizi kazi za penseli na za rangi. Yaani baada ya ukitoka kuchora sehemu labda kama ni part umemaliza kuichora ndio unakuwa umemaliza. Hii hauwezi ukasema labda unaweka labda layers, labda unachora in layers, tofauti na zile za rangi. Japokuwa na huku pia kuna namna unaweza ukafanya ukaanza ukapitisha layer ya kwanza ikawa labda tu umepitisha poda ambayo sehemu zile zenye dark dark ile kukupa ile structure frame kwamba sehemu fulani kulikuwa kuna dark, kwa hiyo baadaye nikija kuintroduce sasa zile details na kuwa napita inakuwa imenirahisishia. Lakini kila mmoja pia ana uchoraji wake. Mimi naweza nikaanza labda moja kwa moja nitoke, nikimaliza sehemu nimemaliza nisirudi, yaani siwe na kufanya ile layering. So lakini pia mchoro unapokuwa umekamilika, kuna vitu ambavyo tunavitumia ili kuweka sasa kukeep ule mchoro uweze kusustain mazingira labda ya uchafu, au labda mtu zile touches mtu kashika kwa bahati mbaya asiondoke na details, sababu hii ni penseli ikishakuwa imechorwa kama umeona saa nyingine tumetumia hadi chako ile ni vumbi, mtu akija akapitisha hivi mkono atatoa details. Kwa hiyo kuna vitu vinaitwa, kuna fixative sprays ambazo tukimaliza tunapulizia ili kuweka ule mchoro sasa udumu kwa muda mrefu. Sio aishii hapo, baadaye tunakuja tuna frame tena, tunaingiza kwenye frame ambayo inakuwa sasa imeprotect, lakini pia ni urembo. Yaani inakuwa inafanya kazi mbili, kulinda mchoro, lakini pia ni kwa ajili ya urembo na kuupa thamani pia mchoro. Changamoto ninazokutana nazo kwenye kazi zangu, changamoto moja kubwa ni maswali. Ndo changamoto kubwa, yaani mtu anakuuliza umewezaje kufanya hiki kitu? Saa nyingine kutokukuamini, ni kweli umefanya? Mtu anakuuliza labda, kwa mfano mimi nikipiga picha nikaiweka black and white na wewe umefanya hivi, na tofauti gani? Kwa hiyo pale unaweza ukamjibu akaendelea kukuchallenge. Kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa ni maswali. Kama nilivyosema mwanzo, ndio maana watu wanaita modern art, yani inakuwa inaonekana kama watu wanaweza kuichukulia poa, kuna watu wanapenda na pia kuna watu hawaipendi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini pia mimi nafurahia anachokifanya. Nakuwa na confidence ninapokuwa nafanya, ni kitu ambacho naweza kufanya kwa passion. Yaani sitegemei sana kwamba itanilipa leo, lakini ninachopenda kwamba leo naweza kufanya nikiwa na furaha, hata kama hamna kitu chochote labda napata kutoka kwenye art, kwa sababu ndo ni sehemu ya maisha yangu. Kwa ni kitu ambacho nakipenda na nakifurahia na na enjoy sana napokuwa nafanya art. So labda vitu vingine labda nimekuwa inspired, naweza kufanya exhibitions, nazunguka sehemu tofauti tofauti, nashirikishwa, nakutana na watu tofauti ambao tunaweza tukabadilishana mawazo, nikapata connection kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikapata sehemu labda ya kwenda kuna matukio yanayohusiana na arts na kuwa na mimi ni mmoja wao. Lakini sasa hivi naona mambo yamekuwa kama ni mepesi kwa upande wangu, hamna tena ugumu ule kama nilivyoanza mwanzo. So ni kitu ambacho ni kizuri. Mwisho kabisa nawakaribisha watu wote ambao ni wadau au wanaopenda kazi ya sanaa ya uoni, hasa hasa hii inayofanya mimi nimebezi kwenye uchoraji wa penseli. Nawakaribisha kwa mtu anahitaji kujifunza au kuuliza kujua namna gani, labda vifaa vipi, maana kuna kuelezea na ile kumuelezea mtu kwa vitendo, labda anahitaji tuonane, tunaweza tukawasiliana, namba ndio hizo hapo zinavyoonekana.
Lakini pia mi napatikana Instagram labda kwenye peji yangu kama Imadandi, yani IMMADANDY. Lakini na display yangu somewhere Mikocheni panaitwa Palm Village Shopping Mall. Kwa kwenye lobby floor kuna display yangu, ukifika pale unaona kazi zangu. Pia unaweza ukanitafuta ukaanzia hapo kunitafuta